Bunge, tunaendelea na swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Kambalo Willy Qulwi, mbunge wa Karatu, na linaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Makromba swali lao namba 105 lipate majibu ya serikali.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kambalo Willy Qulwi, mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Mahoromba kina vitongoji vinne na kwa sasa upo mradi uliotekelezwa na Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro kwa kushirikiana na wananchi pamoja na Halmashauri ya Wilaya ya Karatu ambao unatoa huduma katika vituo vitatu vya kuchotea maji, lakini kutokana na ugumu wa kijiografia haukuweza kufika kila kitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuona umuhimu wa kutatua tatizo la uhaba wa maji katika maeneo mengi ya kijiji hicho, serikali iliweka kijiji hicho kuwa miongoni mwa vijiji 10 vilivyopangwa kunufaika na programu ya WSDP1. Aidha, mradi wa maji katika kijiji hicho haukutekelezwa kwa kuwa kipaumbele kiliwekwa katika ukamilishaji wa miradi mingine ya WSDP1 iliyokuwa imeanza kutekelezwa kabla ya kuanzisha miradi mipya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeelekeza halmashauri ya wilaya ya Karatu kutafuta vyanzo vya uhakika vyenye maji ya kutosha vitakavyoweza kuhudumia maeneo mengi ya kijiji hicho kulingana na jiografia yake na kufanya usanifu wa mradi huo utengewe fedha katika mwaka wa fedha 2019-2020.
Mheshimiwa Kambalo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa maji katika kijiji hicho ni mbaya sana. Ukiongea habari ya vituo vitatu kwa wananchi zaidi ya 5,000 ni chini kabisa ya kiwango ambacho kinaruhusiwa. Sasa ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri, unajua halmashauri ya wilaya Karatu ina idadi ndogo ya watumishi katika sekta ya maji na kazi za kitaalamu ulizozielekeza kwa idadi ya wataalamu tulio nayo haitaweza kukamilika. Je, uko tayari sasa kuongeza nguvu ya wahandisi na wataalamu wa survey ili kazi hiyo uliyoelekeza ifanyike kwa muda unaotakiwa? Swali la pili, vyombo vya watumia maji, mfano bodi za maji, mamlaka hifadhi, jumuiya za watumia maji, kamati za maji vinatambulika kisheria na vimetoa huduma za usimamizi na uendelezaji wa miradi ya maji. Lakini hivi karibuni serikali imesimamisha uchaguzi wa chombo cha maji kinachoitwa Kaviwasu pale Karatu ambacho kimetoa huduma hiyo kwa zaidi ya miaka 20. Je, Mheshimiwa Waziri, ni halali serikali kuingilia mchakato wa kupata viongozi wa wananchi ili waweze kusimamia chombo chao? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji tunatambua changamoto kubwa sana ya maji Karatu, na ndio maana tuna mradi mkubwa sana wa TOM zaidi ya milioni 650 ambao tunautekeleza. Lakini kikubwa tunatambua utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na watumishi wa kutosha wenye weledi na wenye uwezo. Na sisi kama Wizara ya Maji ndio maana tukaja na wakala sasa wa maji. Nataka nimhakikishie uanzishaji wa wakala ule tutahakikisha tunaweka wataalamu wetu wa kutosha na katika eneo lake, ili mwisho wa siku wananchi wa Karatu waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kuhusu chombo cha watumiaji maji, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hilo nimelipokea. Hebu tulifuatilie kwa ukaribu ili tuweze kulitolea ufafanuzi wa haraka. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, tunaendelea.